Moja ya taarifa kubwa hapa jijini Dodoma ni kuhusiana na mtoto wa mfanyabiashara Jojo ambaye pia ni mfanyabiashara maarufu kwa ususi, anaitwa Jojo Ladies Point, ambaye yeye mtoto wake aitwaye Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 anadaiwa kuuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani wakati mama yake akiwa matembezini usiku wa kuamkia Desemba 25 mwaka 2024. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma lilitoa taarifa kuhusiana na mwili wa mtoto huyo ambao ulikutwa ndani ya nyumba ukiwa na majeraha shingoni, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi George Katabazi, yeye amesema kuwa tukio hilo limetokea majira ya saa 1 asubuhi katika mtaa wa Bwawani, Ilazo Extension jijini Dodoma. Tumezungumza na mjomba wa marehemu ambaye yeye anatupa picha halisi kuhusiana na tukio hilo, wao kama familia wanazungumziaje?
Kwa majina mimi naitwa Dr. Frank Thomas Makaranga, ni mjomba wa marehemu ambaye ni Grayson Kanyenye Mabura, ambaye ni mtoto wa dada yangu anaitwa Zaituni Shabani Zengo, ambaye ndo babake mzazi, maarufu mnamuita Jojo. Leo tuko hapa baada ya kupokea msiba wa mjomba wangu Grayson. Kwa masikitiko makubwa tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya kumhifadhi mjomba wetu. Ripoti haijabadilika kama taarifa iliyotolewa kwamba ameuawa kwa kushambuliwa, na mpaka sasa kwa taarifa ziko chini ya jeshi la polisi. Sisi kama familia tumelipokea kama lilivyo, kama jamii nyingine inavyosikia. Kwa hiyo ni kweli ameuawa kwa kushambuliwa, lakini kwa majibu mengi ambayo sisi pia hatuna yako kwa jeshi la polisi.
Labda kwa taarifa za awali, tukio lilikuwaje kwa mtu ambaye hafahamu kabisa?
Kwa taarifa za awali ni kwamba kama tulivyosikia ndivyo mimi pia nimepata taarifa hizo baada ya kupokea taarifa kutoka kwa dada yangu kwamba mtoto wake au mjomba wangu amefariki baada ya dada yangu kuamka asubuhi na kupewa taarifa hizo na kuwa ameshambuliwa kwenye nyumba ya rafiki yake ambaye alimwacha na kuenda kwenye matembezi ya Krismasi. Hizo ndio taarifa ambazo tulizipata.
Na huyo mtu ambaye alimwachia, tumeambiwa kwamba anashikiliwa na jeshi la polisi. Je, yule ambaye kwenye hiyo nyumba husika, na yeye tayari yupo nguvuni mwa jeshi la polisi?
Hilo bado sina majibu yake kwa sababu tumefika hapa usiku na kilichokuwa mbele yetu ni kuandaa tu nyumba kwa ajili ya kumhifadhi. Majibu mengine bado tunaendelea kufuatilia. Nafikiri jeshi la polisi lipo pia linaendelea kufuatilia, tutaweza kupata majibu baadaye.
Sawa, labda swali la mwisho, nyinyi kama ndugu sasa na familia, ni wito gani ambao mnapenda kuliambia jeshi la polisi, labda kuharakisha uchunguzi au mtu huyu kuweza kuchukuliwa hatua stahiki za kisheria?
Sisi kama ndugu ni masikitiko makubwa kwa sababu ni kitendo cha kinyama na kikatili ambacho amefanyiwa mjomba wetu, na taratibu za nchi yetu zinaeleweka, jeshi la polisi lipo. Ombi kubwa ni kuomba kwa jeshi la polisi kwamba kuendelea kufuatilia kwa haraka tupate angalau kujua nini kimemtokea, na zaidi kuliomba jeshi la polisi kutenda kupata haki ya mjomba wangu ambaye kiukweli ameuawa kikatili sana.
Tunaomba tukumbushe majina yako.
Kwa majina naitwa Frank Thomas Makaranga.
Asante sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Samuel Erasto Masilia, ndiye mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Mlimwa Kusini ambako upo msiba wa mtoto Grayson Kanyenye. Kama mnavyoona hapa tumezungukwa na waombolezaji wakiwa na nyuso za huzuni kabisa juu ya tukio hili lililotokea. Kama uongozi wa mtaa tumepokea taarifa hii kwa masikitiko sana ambayo imetokea mtaa wa jirani, mtaa wa Ilazo, na hatimaye msiba kuletwa mahali hapa ambako ndipo wanaishi wazazi wa marehemu. Kama mtaa tunapenda kutoa rai kwa wazazi na wananchi wote, hasa kipindi hichi cha sikukuu ambako wazazi tunaaswa kuwa karibu kabisa na watoto ambao wanahitaji uangalizi chini ya wazazi, na ukizingatia kipindi hichi cha sikukuu ndipo matukio ya namna hii au yanayofanana na haya huwa yanatokea kwa wingi. Lakini pia kipindi hichi tunaamini kabisa familia zote huwa zinajumuika kwa pamoja nyumbani. Kwa ni matarajio yetu kwamba ulinzi kwa watoto utakuwa mkubwa na wa kuaminika. Taarifa kama ilivyoelezwa na jeshi la polisi, mwili wa mtoto ulikutwa kwenye nyumba Ya huyo bwana kama ilivyoelezwa, ambaye anaishi hapo Ilazo. Na ni kwamba mama alikuwa amefika pale akiwa na mwenza wake, wakamwacha mtoto hapo kwa sababu ilikuwa ni usiku, na wao wakatoka kwenda kusherehekea mkesha wa sikukuu ya Christmas. Kwa hiyo baada ya kuacha mtoto pale, alimwacha na mwangalizi kama ilivyoelezwa. Lakini mara waliporudi alfajiri ndipo wakakuta mtoto akiwa amepoteza maisha, akiwa na majeraha makubwa kichwani na kwenye mbavu kama inavyoeleza jeshi la polisi. Na baada ya hapo wazazi walitoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, na hatimaye jeshi la polisi kuendelea na uchunguzi, ikiwa ni pamoja na kuwahoji wahusika, hasa yule kijana ambaye aliachiwa mtoto mahali pale nyumbani.
Ambaye ni dereva bodaboda au huyo Hamisi?
Haijafahamika kwa moja kwa moja kazi yake ni nini, lakini inaelezwa tu kwamba ni kijana ambaye aliletwa kwa ajili ya kumwangalia mtoto.
Sawa, tukumbushe majina yako.
Nimesikitishwa sana kwa hili tukio. Sina la kuongea zaidi isipokuwa tunamwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Maoni.
Tunaomba jeshi la polisi lisaidie, lituongoze, tuwe makini na sisi wenyewe wazazi na watoto wetu.
Jeshi la polisi liwasaidie kwenye nini?
Kwa hiyo matukio mbalimbali kama hili lilotokea kwa mtoto wetu huyu mpendwa na matukio mengine tofauti tofauti ambayo yanaendelea kutokea kipindi hichi cha sikukuu na mwaka mpya.
Lengo?
Lengo ni ulinzi, waendelee kutulinda.